Alichokizungumza Lissu ndio position ya chama, na mimi mwenyekiti MBOWE nakirudia. Tukishindwa na tukajiridhisha kwamba tumeshindwa kwa halali, tutayakubali matokeo. Lakini yako mambo kadhaa, na hapa nizungumzie mambo ya msingi manne ambayo kwa kiwango kikubwa yatakuwa kiashiria namba moja cha kwamba uchaguzi huu hauko huru na haki. Yamefanyika mengi huku nyuma. Kuingua watu wetu tumevumilia. Wakati wa uboreshaji wa daftari tumevumilia. Lakini tunaangalia kanuni zilivyo. Kuna mambo manne niyaweke bayana. Haya yakiachwa yakatekeleza azma iliyotengeneza kanuni hizi, uchaguzi huu hautakuwa huru na haki, na hapo tutakutana barabarani. Moja, mawakala wetu wa chama kunyimwa fursa ya kuapishwa kuwa wagombea halali, mawakala halali. Hilo la kwanza. La pili, mawakala wetu kuzuiwa kwa njia yoyote, kwa visingizio vyovyote, kuingia katika vituo vya kupiga kura, kusimamia kuanzia asubuhi tunapofungua vituo. Kitendo chochote popote cha kuzuia wanachama wetu wasiingie vituoni kwa kisingizio chochote, kama vilivyotokea Kinondoni wakati ule, hiyo kwetu is a very serious breach. Cha pili. Cha tatu, mawakala wetu vituoni kunyimwa kupata nakala ya matokeo ya kura za rais, wa bunge na madiwani is unacceptable. Hili likifanyika tutakutana barabarani. Na la nne, matokeo haya halali yatakayopatikana kwa kufanya tabulation, kufanya majumuisho, kila mmoja afanye majumuisho ya kura yake, kwamba sisi tumefanya tabulation ya matokeo yetu, wa Chadema amepata 10,000, wa CCM amepata 7,000. Alafu wewe mtangazaji, kwa sababu umepewa mamlaka, msimamizi wa uchaguzi, utangaze the opposite. Alafu unasema kama mjaridhika nendeni mahakamani. Hatutakwenda mahakamani, tutakutana barabarani, and come what may. Haya ni mambo manne ambayo nazungumza, ndugu zangu viongozi, waandishi wa habari na Watanzania, mnielewe, we mean business. Hiki ndo anachokiongea Lissu. Mawakala wetu wakipewa, wakiapishwa bila mizengwe, we have no problem. Mawakala wetu wakapewa barua za utambulisho kwenye vituo vyao bila mizengwe, we have no problem. Mawakala wetu wakaingia vituoni mapema kama wakala wa watu wengine wakasimamia uchaguzi, we have no problem. Baada ya uchaguzi wakapata matokeo kwamba kwenye kituo Chadema badala zimepigwa kura 400, Chadema imepata kura 20, we have no problem. Na baadaye mshindi halali akatangazwa, we have no problem. Tukakusanya matokeo yote nchi nzima, tukakuta mgombea wetu amepata 10% ya kura, tutaconcede, tutakubali matokeo. Lakini kama kuna uchakachuaji wowote kwenye hiyo process, nawashukuruni sana. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anaweza kuja kuwa msuluhishi wa mwisho hapa.